Bwana, mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah bukhairi, nimefika salama, niko nchini Oman, niko na sahibu yangu hapa wa karibu. Sasa hivi tuko sehemu moja inaitwa Sib, tumekuja kutembea, tumekuja kuangalia angalia mji na tuko hapa Sib na sahibu yangu huyu. Ni yuko kweli kweli tajiri sana sana, tajiri hapa Oman, inshallah bukhair. Ndio tuko naye tunazunguka zunguka, tunaangalia angalia. Ndio hivyo, amenipokea muda si mrefu na nimetua na ndege saa hizi. Sasa hivi niko Oman. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka, amenifikisha salama na Allah amejalia, inshallah khair. Na sisi pia nategemea dua zenu, nimefika mji kama huu, nategemea dua zenu ili nirudi salama salimini bukhairi. Na sina mengi zaidi ya kuwajuza, yangu ni hayo tu. Kama mnavyoona hapa tuko kwenye gari, gari hili lake jipya kabisa, na mimi niko katika msafara huu. Nimepokelewa takriban na watu 40 wenye magari yao wamekuja airport na msafara kunipokea mimi. Ni namna gani jinsi watu wanavyoweza kunikubali na kuniona mimi ni bora. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, inshallah khairi. Mimi nimefika salama na nimepokelewa vizuri sana ndugu zanguni, watu walishiriki huko Oman, takriban watu 40 wamenipokea na magari yao na kunifurahia na vile kuniona mimi ni bora. Kwa hivyo ndugu zanguni, nimekubalika katika nchi hii na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na amenifikisha salama, japokuwa na mafua mafua kidogo flu, lakini namshukuru Allah nimefika salama. Nimeondoka jana Tanzania na ndege ya saa 6:30, nimefika Oman saa 1 hii asubuhi hii, bado niko Oman. Namshukuru Mungu nimeletwa hapa, na nitoka hapa nitaelekea hotelini. Nitaelekea hotelini kidogo kupumzika kwa sababu nimechoka sana na uchovu wa ndege wa jua masaa 6. Kwa hivyo nikitoka hapa nadhani moja kwa moja nitaelekea hoteli ili kwenda kupumzika. Kwenda kupumzika. Baada ya kupumzika nadhani mingine yote yatafata. Kwa hivyo inshallah khairi, nitawajuza kinachoendelea. Inshallah khairi, inshallah.